الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الصادق الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الشيخ رسلان حفظه الله: ويقول قائل هو أديب، فأقول نعم هو أديب، ولكن تورط فيما ينبغي أن يحميه منه الأدب. Asema huenda akasema msemaji huyu Said alikuwa ni adib, yani mwenye ilmu ya adab. Faaqulu, anasema shekhe, ndiyo, nasema ndiyo, huwa adib, lakini ameingia katika mambo ambayo inatakikana hiyo adabu yake imlinde. Fahadha udhrun aqbahu min adh-dhanbi, huu ni udhuru mbaya zaidi kuliko dhambi. Liannahu hukmun alayhi biannahu sabba a'rad al-anbiya wal ashab, sababu ni kumhukumu kwamba ametukana heshima za mitume na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, qasidan amidan la udhra lahu, amewatukana kwa makusudi na hana udhuru. فإذا كان ذلك كذلك فالنبي صلى الله عليه وسلم راجع الشعراء لما أخطأوا. Ikiwa ni hivyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwarejea washairi walipokosea. Faqad akhraja Muslimun min riwayati Abi Sa'id radhiyallahu anhu qala baina nahnu nasiru ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bil arji idh arada sha'irun yunshidu, wakati tunakwenda na Mtume sallallahu alaihi wasallam mahali hapo panaitwa Arji, akajitokeza mshairi mmoja huku akiimba na kutoa mashairi yake. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khudhu shaitana au amsiku shaitan, Mtume akamwambia masahaba mkamateni shetani. Aidha alisema khudhu shaitana au alisema amsiku shaitan, au hii ni shaku min arrawi. Kwa hiyo alisema mkamateni shetani. La an yamtalia jawfu rajulin qayhan khairun lahu min an yamtalia shi'ra, kujaa ndani ya mtu usaha ni bora kuliko kujaa mashairi. Kujaa katika kinywa cha mtu kujaa usaha ni bora kuliko kujaa mashairi, kuwa ni mshairi na malenga mara kwa mara anatoa mashairi. وفي الصحيحين من رواية أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أصدق كلمة قالها شاعر كلمة لبيد. Maneno ya kweli aliyosema mshairi ni maneno ya huyu Labid, mmoja katika washairi aliyosema: ala kullu shay'in ma khala Allah batilu wa kullu na'imin la mahala tazailu. Fahamuni, kila jambo lisilokuwa Allah ni batil. Ala kullu shay'in ma khala Allah batil, kila kitu kisichokuwa Allah ni batil, kuabudiwa kitu hicho ni batil. Wa kullu na'imin la mahala tazail, kila neema hakuna shaka kwamba itaondoka neema hiyo. Wakada Umayya ibn Abi Salti an yuslima, alikurubia Umayya ibn Abi Salti kusilimu kwa maneno haya ya huyu Labid. Faqad aqarra an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi ash-shi'ri kalaman wa radda kalama, Mtume alikubali na kukiri mashairi, maneno ya mashairi mara nyingine, maneno mengine ya mashairi akayakataa. Wa fihi dalun ala anna kulla kalamin malfudhin au maqru'in yajibu an yu'rada ala alkitabi wassunna. Katika hadithi hii kuna ufahamisho kwamba kila maneno yaliyotamkwa au yaliyosomwa lazima yadhihirike katika Qur'ani na Sunna. Fama wafaqa qubil, maneno yaliyowafiki Qur'ani na Sunna yatakubaliwa. Wama khalafa rudda, yaliyokhalif Qur'ani na Sunna maneno hayo yatakataliwa. Wala karama.
Wala farqa fi dhalika baina kalami shuara wa kalami al-udaba wa kalami ghairihim, hakuna farqa katika hilo baina ya maneno ya washairi na maneno ya hao wenye adab na maneno ya wengineo. Kila neno lazima lidhihirishwe. Je, linawafiki Qur'ani na Sunna? Kama linawafiki Qur'ani na Sunna linakubaliwa, lakini ikiwa lina khalifu na kupinga Qur'ani na Sunna, neno hilo litakataliwa. والقاعدة التي يركن إليها المنافحون عن أهل البدع هي قاعدة الموازنة بين الحسنات والسيئات. Msingi ambao wanautegemea hawa watu waliopinda waliopotoka katika watu wa bid'a ni msingi wa muwazana baina alhasanati wasayiat, msingi wa kupima baina ya mambo mema na mambo maovu. Yani wanasema wao wasirudiwe tu, maneno yao yasikataliwe tu au wakafanyiwa raddi, yaangaliwe yale mema yao na maovu yao. Watu wasifanye raddi wakawakosoa, waangalie, je, wanayo mambo mema? Kama wana mambo mema basi wanyamaze, wanyamaziwe, wasifanyiwe raddi wala wasikoselewe. Qala wa hiya qa'idatun batila, huu ni msingi wa batili. Sayyaraha ahlul bid'a fi difa'i an shuyukhihim dir'an yahtamuna bihi, wameufanya msingi huu watu wa bid'a kuwatetea mashekhe wao, wamefanya ni dir'i ambapo wanajilinda na dir'i hiyo. Wamefanya msingi huu walmuwazana baina alhasanati wasayiat, kwamba wanawatetea mashekhe wao kwamba wana mambo mema wanaoyafanya. Kwa hiyo msiwarudi, msiwafanyie, msiwakosoe kwa sababu kuna mambo mema wanaofanya. Kwa ndio sayaraha ahlul bid'a fi difai an shuyukhihim dir'an yahtamuna bihi wa kahfan, wameufanya msingi huo ni pango yaljauna ilaihi, wanategemea kwenye pango hilo na kujifitia pango hiyo ya almuwazana baina alhasanati wassayiat. Qala Sheikh, wa hiya wasilatun lilkhidai wa ghishun lilmuslimin, msingi huo ni sababu ya udanganyifu na kuwafanyia ghishi Waislamu. Waqad qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, man ghashana falaysa minna, mwenye kutufanyia ghishi si katika sisi. Wa hiya khiyanatun lillahi wa rasuli, msingi huo ni khiana, kumfanyia khiana Allah na mtume wake. Waqad qala ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu la takhunu Allaha war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun, enyi mlioamini msimfanyie khiana Allah na mtume na pia mkazifanyia khiana amana zenu. Wa antum ta'lamun, na hali nyinyi mnajua kwamba khiana imeharamishwa. Wa ayu khiyanatin a'zam min an yurawwaja baina almuslimin anna takfira almujtama'at والطعن في الأنبياء وسب الصحابة وتأويل الصفات والقول بخلق Quran ووحدة الوجود سيئات متمورة في بحر حسناته. Na khiana gani kubwa sana kuliko kupambiwa Waislamu kwamba kuwakufurisha Waislamu almujtamaat, yani mujtamaati almuslimin, kuwakufurisha Waislamu na kuwatia illa na kuwachapa mitume na kuwatukana masahaba, wa ta'wila sifat, na kuzifanyia ta'wil sifa za Allah, walqaula bi khalqi alquran, na kusema kwamba Qur'ani imeumbwa, wa wahdati alwujud, na kusema wahdati alwujud, aqida hii ya kisufi. Haya yote ameyasema nani? Sayyid Qutb. Sasa haya yote ni sayiatun matmuratun fi bahri hasanatihi. Je, haya ni maovu yamefichwa katika bahari ya mambo yake mema? Wakisema kwamba kuwe na muwazana baina alhasanati wasayiat, haya makosa yote aliyoyafanya ya kukufurisha Waislamu, at-ta'na fil anbiya, kuwatukana masahaba na kashfa kwa mitume, Sifa za Allah kuzifanyia tawil na kuzifasiri tafsiri nyingine, kusema kwamba Qur'ani imeumbwa, wahdatul wujud. Haya yote ni sayiat, maovu yafichwe katika bahari ya mema yake. Ayu ghishin wa khida'in lilmuslimin wa ayu khiyanatin liddin hiya akbaru min hadhihi, ni ghishi gani na udanganyifu gani kwa Waislamu na khiana ipi katika dini ambayo ni kubwa zaidi kuliko hii? Hii ni khiana kubwa zaidi kama hatafanyiwa radi na kukosolewa kwa haya makosa aliyoyafanya, itakuwa Waislamu wanafanyiwa khiana. Laqad ta'abbada Allahu al-ibada biraddi al-batil wa qam'i al-mubtadi'in wat-tahdhiri minhum wa min bid'ihim. Allah subhanahu wa ta'ala amewafundisha waja wake kuwarudi watu wa batil, kurudi batil na kuwarudi mubtadi'in wazushi, na kuwatahadharisha wao na pia kutahadharisha uzushi wao. Wa amma an-nadharu fil hasanat was-sayiat, ama kuangalia mema na maovu, fahadha ila Allah ta'ala wahdahu, hani kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Yeye ndio anayejua ni yapi mema ni yapi maovu, na ana malaika wamewekwa hasa kwa kuandika maovu ya mtu na mema yake. Qala ta'ala wanadha'u almawazina alqista liyawmi alqiyamah fala tudhlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardal ataina biha wakafa bina hasibin. Tutaweka mizani za uadilifu siku ya Kiyama, haitadhulumiwa nafsi yoyote kitu chochote. Wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha, hata kama ni wizani wa tembe ya kitu kidogo, tutaileta mizani hiyo, iwe ya kheri au ya shari, itapimwa. Wakafa bina hasibin, na sisi ni tosha kuwa ni wenye kuhisabu. Kwa mambo ya kuangalia mema na maovu haya ni Allah subhanahu wa ta'ala, kuna mizani siku ya Kiyama. Faman thaqulat mawazinu fahuwa fi 'ishatin radiya waman khaffat mawazinu fa ummuhu hawiya. والنبي صلى الله عليه وسلم لم يرشدنا إلى هذه الموازنات. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutuelekeza vipimo hivi kwamba sisi tupime. Walam yastamilha, yeye mwenyewe pia hajatumia vipimo hivyo. Bal kana inda nasiha wa inda tahdhir, bali alikuwa katika nasaha akiwa nasihi Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Pia alikuwa akitahadharisha, la yadhkuru hasanatan abada, hataji jema lolote. Mtu akimtahadharisha mtu hataji mema yake. Wa hadha huwa manhaju ahli sunna, hii ndiyo manhaj, ndiyo njia ya ahli sunna. Faman khalafahu fahuwa mujanibun li ahli sunna, anayekhalifu njia hii huyu anajiweka mbali na ahli sunna. Muwaqi'un li ahli albid'a, ni mwenye kuingia katika watu wa bid'a. Ghashun li ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, huyu amewafanyia ghushi ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa manhaji almuwazanat, hii ni manhaji ya kibid'a, imepingwa na watu wa sunna. Walwajibu ala alwu'adh waddu'at fi kulli makanin an yattaqu Allah tabaraka wa ta'ala fi shabab, iliyo wajibu kwa wenye kutoa wadhi na walinganizi kila mahali wamche Allah tabaraka wa taala kwa vijana. Wa an yad'uwahum ila dini llah tabaraka wa taala mujarradan, maduati hawa wawalinganie vijana kwenye dini ya Allah tabaraka wa taala hali ya kuwa safi. Wa an ya'khudhu alkitaba wassunna bifahmi salafi lumma, wachukue kitabu Qur'ani na hadithi kwa kufuatia ufahamu wa watu wema wa umati huu. Lazima vijana wabainishiwe, wasiingie katika uzushi wa kufahamu wenyewe Qur'ani na Sunna au kuwafuata watu wapotofu wanavyofahamu Qur'ani na Sunna. Qur'ani na Sunna inatakiwa ifahamiwe jinsi walivyofahamu masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim na tabi'in na atba'u tabi'in. Waliyalam haulai du'atu annahu la udhra lahum, na wajue hawa walinganizi kwamba hawatakuwa na udhuru Fala yuqbalu an yukhriju an-nasa min al-ma'siyah allati laysat bibid'atin ila al-bid'ati allati hiya ahabbu ila iblisa min al-ma'siyah. Hawakubaliwi wawatoe watu katika maasi ambayo sio bid'a kuwapeleka kwenye bid'a, kwenye uzushi ambao Iblisi anapenda zaidi uzushi huo kuliko maasi. Hawatakubaliwa maduati wawatoe watu katika maasi ambayo sio uzushi, lakini wawapeleke kwenye uzushi ambao Iblis anapenda zaidi uzushi kuliko maasi. Itakuwa hawajafanya kitu maduati hao. Hawezi kuwakataza watu maasi, msilewe, msile miraa, lakini bid'a hawaikatazi, wanawachia watu waingie katika bid'a. Hapana, bid'a ni mbaya zaidi kuliko hiyo kula miraa. Albid'atu ahabbu ila iblisa min alma'siyah. Sufyanu Thauri, al-Imam Sufyanu Thauri, albid'atu ahabbu ila iblisa min alma'siyah. Iblisi anapenda sana uzushi kuliko maasiya. Falmasiyatu yutabu minha walbid'atu la yutabu minha. Maasiya yanatubiwa, lakini uzushi hautubiwi. Wanaona kwamba ndiyo sunna, ule uzushi wao wanaona ndiyo sunna, sunna wanaona ndiyo uzushi. Dhakara Sheikhul Islam rahimahullah tarafan min munadharatihi ba'd ahli albid'a. Sheikhul Islam rahimahullah alitaja sehemu katika mjadala wake na baadhi ya watu wa bid'a. Faqala rahimahullah, faqala li albid'atu mithlu zina, akaniambia uzushi ni kama zina. Warawa hadithan fi dhammi zina, akapokea hadithi katika kuikashifu zina. Faqultu hadha hadithun mawdhu'un ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, nikamwambia hii ni hadithi maudhu, amewekewa tu mtume wa Allah, si hadithi sahihi. Wazina maasiya walbid'atu sharrun min almaasiya, zina ni maasiya na uzushi ni muovu zaidi kuliko hayo maasiya. Kama qala Sufyanu Thauri, albid'atu ahabbu ila iblisa min almaasiya, Iblisi anapenda sana uzushi kuliko maasiya. Fa innal maasiyata yutabu minha walbid'atu la yutabu minha, maasiya yanatubiwa lakini uzushi hautubiwi. Wakana qad qala ba'dhuhum nahnu nutawibu nnasa, alikuwa alisema baadhi yao, sisi tunawaambia watu watubie na maasiya. Faqultu min madha tutawibunahum, kwa nini mnawaambia watubie? Qala min qat'i tariq wassariqa wa nahwi dhalik, tunaambia watu watubie kukata njia na kuiba, yani wale majambazi wanaopora pora watu mali zao mabarabarani, ile ndio quta'u tariq. Kwa tukaambia watubie na jambo hilo na wizi na mfano wa hayo maasiya. Faqultu haluhum qabla tatwibikum khairun min halihim ba'da tatwibikum, hali yao waliokuwa nayo kabla ya nyinyi kuwaamrisha watubie, hali ile ni bora zaidi kuliko hali yao baada ya nyinyi kuwaamrisha watubie. Fa innahum kanu fusaqan ya'taqiduna tahrima ma hum alayhi, wao walikuwa wakiitakidi kwamba wao ni watu wa maasiya, wanaitakidi kuharamishwa hayo maasiya walionayo. Wayarjuna rahmatallah, lakini hapo hapo wanatarajia rehma ya Allah. Wayatubuna ilaihi, wanatubia kwake. Au yanuuna tauba, au wananuia kutubia. Wanafanya maasi hayo ya wizi na nini na ujambazi, lakini hatimaye watatubia, wanania hiyo. Faja'altumuhum bitatwibikum dhalin mushrikin, nyinyi mkawajalia kwa huko kuwaambia watubie, mkawafanya ni wapotevu tena washirikina. Kharijina an shari'ati lislam, hali ya kuwa wametoka kabisa katika sheria ya Uislamu. Yuhibbuna ma yubghidhuhu Allah wa yubghidhuna ma yuhibbuhu Allah, wanapenda mambo anayoyachukia Allah na wanachukia mambo anayoyapenda Allah. Yale mambo anayoyachukia Allah wao wanayapenda, mambo ambayo Allah anayapenda wao wanayachukia. Wabayantu anna hadhihi albid'a allati hum wa ghayruhum alaiha sharrun min almaasi, Nikambainishia kwamba uzushi huu walionao na wengineo, uzushi huu ni muovu zaidi kuliko hayo maasi ya wizi na kuliko maasi ya hao ya qat'u tariq, kukata njia na kupokonya watu mali zao. Wa hakadha ahlul bid'a, hivi ndivyo walivyo watu wa bid'a, Wanachukia mambo wanayoyapenda Allah ambayo ni sunna. Taban wanachukia sunna. Mtu wa bid'a gani anayependa kuweka ndevu? Mtu wa bid'a gani anayependa kuvaa nguo kama ya Mtume, kanzu fupi? Nani mtu wa bid'a anayependa hivyo? Wote wanachukia. Idhan yuhibbuna ma yubghidhuhu Allah wa yubghidhuna ma yuhibbuhu Allah. Fa ikhraju an-nasi min al-ma'siyah allati ya'taqidunaha ma'siyatan ila al-bid'a allati ya'taqidunaha qurbatan wa ta'a huwa fi dhatihi min akbari dhunub wa a'dhami al-atham. Kuwatoa watu katika maasiya ambayo wao wenyewe wanaitakidi kwamba ni maasiya, wanamuasi Allah, lakini kuwapeleka kwenye uzushi, uzushi ambao wanaitakidi kwamba ni kujikurubisha kwa Allah, ni taa, huwa fi dhatihi min akbari dhunub, hilo jambo hilo katika dhati yake ni katika madhambi makubwa, wa a'dhami al-atham, ni katika madhambi maovu zaidi. Li'annahu fi haqiqatihi da'watun ila albid'a, kwa sababu jambo hilo uhalisia wake ni kuwalingania kwenye bid'a, wa tazyinu laha fi qulubi almuslimin, na kuipamba hiyo bid'a katika nyoyo za Waislamu. Wa huwa saddun an sabilillah, hii pia ni kuwazuia watu na njia ya Allah. Wa tahrifu lidinihi, na ni kuipindisha dini yake. Wa tamsun limaalimihi, na ni kufuta alama zake. Kwa huwezi ukawatoa watu kwenye maasi wakaingia kwenye bid'a ukawacha kuwakataza bid'a, sababu bid'a ni mbaya zaidi na ni ovu zaidi kuliko maasi. Falyattaqillaha haula, na wamche Allah hawa. Waliyaqumu lillahi mathna wa furada thumma yatafakkaru fi ma yasnaun, watekeleze wasimame kwa ajili ya Allah wawili wawili, mmoja mmoja, kisha wafikirie hayo wanaoyafanya. Waliya'lamu anna man daa ila dhalala kana alayhi min alithmi mithlu athami man adallahum, wajue kwamba mtu anayelingania upotevu anakuwa na madhambi mfano ya madhambi ya hao aliyowapoteza. Mtu anayelingania kwenye upotevu anakuwa na madhambi mfano wa madhambi ya huyo ambaye amempoteza. Waman daa ila albid'a wadhalala fahuwa min duati dhalala, anayelingania kwenye uzushi na upotevu huyu ni katika walinganizi wa upotevu. Wa min qutta'i tariq, na katika wakataji njia hao wanaonyang'anya watu mali zao. Tariqil janna wallahu almusta'an, anakatia watu njia ya peponi. Wallahu almusta'an. Waliyalam haulai annahum saru du'atan lilbid'a, na wajue hawa kwamba wamekuwa ni walinganizi wa uzushi. Wa anna taubatahum tatatallabu shartan la budda minhu fi taubati almubtadi'i ad-da'i, na kwamba toba yao inahitaji sharti nyingine ambayo lazima ipatikane katika toba ya huyu mzushi mlinganizi, mzushi ambaye analingania toba, analingania uzushi. Lazima ipatikane sharti nyingine ya huyu mzushi ambaye analingania kwenye uzushi. Wa huwa an yusliha badala ifsadihi, ni kutengeneza badala ya kufanya kwake ufisadi, halafu wale awaamrishe mema. Wa an ya'tasima billahi badala i'tisamihi bilmubtadi'a wa ahli alahwa, ajilinde kwa Allah badali ya kujilinda kwa wazushi na hao wenzake watu wa ahwa. Wa an yubayina anna ma kana yad'u ilayhi bid'atun wa dhalal, toba yake hiyo ni kwamba abainishe kwamba hayo aliyokuwa akiyalingania ni uzushi na ni upotevu. Akitaka atubie mtu aliyefanya madhambi hayo na maasi hayo ya kuwatia watu katika uzushi, toba yake abainishe kwamba yale niliyokuwa nikiyalingania ni uzushi na ni upotevu, sasa nalingania sunna, nalingania hidaya ya sawa. Qala al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, Min shuruti taubati dai ila albid'a, ni katika masharti ya toba ya mlinganizi wa bid'a, an yubayina anna ma kana yad'u ilayhi bid'atun wa dhalala, ni kubainisha na kuweka wazi kwamba yale aliyokuwa akiyalingania ni uzushi na ni upotevu. Wa anna alhuda fi dhiddihi, na kwamba mwongozo na sawa ni kinyume cha yale. Kama sharata taala fi taubati ahli alkitab alladhina kana dhanbuhum kitmana ma anzala Allah min albayinati walhuda, kama Allah alivyowekea sharti katika toba ya wale ahlul kitab, Mayahudi na Manasara, ambao dhambi yao ilikuwa ni kuficha yale yaliyoteremsha Allah min albayinati walhuda, katika uwazi na mwongozo walikuwa wanayaficha. Liyudhillu nnasa bidhalik, ili wawapoteze watu kwa hilo. Toba yao an yuslihu al-amala fi nufusihim wa yubayinu linnas ma kanu yaktumunahum iyah. Kwa hiyo toba yao ni watengeneze ile amal katika nafsi zao, halafu wawabainishie watu yale waliokuwa wakiyaficha kwao, wawabainishie kwamba tulikuwa tukificha sawa haki, tunadhihirisha batil na kukuamrisheni batil, tunaficha haki. Faqala ta'ala innal ladhina yaktumuna ma anzalna min albayinati walhuda min ba'di ma bayyanahu linnasi fil kitab ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun, wale walioficha yale ambayo tumeyateremsha ambayo ni uwazi na mwongozo wa sawa, baada ya kuwabainishia watu katika kitabu, hao Allah awalani na wayal'anuhumul la'inun, na wawalani hao wenye kulani. Illa alladhina tabu wa aslahu wa bayanu, isipokuwa wale waliotubia wakawa wema na kubainisha yale makosa yao. Faulaika atubu alaihim, faulaika atubu alaihim wa ana tawwabur rahim, hao nitawasamehe na mimi ni mwingi wa kusamehe, mwingi wa rehma. Kwa mtu aliyekosea akawatia watu katika uzushi, akawaeleza watu makosa, lazima atubie, halafu atengeneze, halafu abainishe yale makosa, ayabainishe, aeleze kwamba sawa ni hivi. Hii ndiyo sharti ya tauba na ndiyo sharti ya tarajo kama mtu amekosea jambo. Waqala rahimahullah, kama sharata Allahu ta'ala fi taubati almunafiqin alladhina kana dhanbuhum ifsada qulubi dhu'afai almu'minin, kama alivyosema rahimahullah Ibn al-Qayyim, Allah amewekea sharti toba ya wanafiki ambao ilikuwa dhambi yao ni kuharibu nyoyo za madhaifu katika Waislamu. Wale wadhaifu katika waumin bado imani zao hazijakuwa na nguvu, wanaharibu nyoyo zao. Watahayuzahum wa'tisamahum bilyahudi walmushrikin a'dai rasuli sallallahu alaihi wasallam, na kujiegemeza kwao na kujilinda kwao na mayahudi na washirikina ambao ni maadui wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa idharahumul islama riyaan wa sum'a, wanafiki kudhihirisha kwao Uislamu kwa ria tu na kwa kusikiliwa. Wanafiki walikuwa hivyo, wakidhihirisha tu, wakiswali waziwazi, wakitoa sadaka waziwazi, riyaan wa sum'a. Allah akawaamrisha an yuslihu badala ifsadihim, watengeneze badala ya ufisadi wao wa kuharibu nyoyo za wale Waislamu ambao ni madhaifu. Wa an ya'tasimu billahi badala i'tisamihim bilkuffar min ahli alkitabi walmushrikin, halafu wajitegemeze kwa Allah badala ya kujitegemeza kwa makafiri ambao ni ahlul kitab na washirikina. Wa an yukhlisu dinahum lillah, akawaamrisha watakase dini yao kwa ajili ya Allah, badala idharihim riyaan wa sum'a, badala ya kudhihirisha kwao ria na kusikiliwa. Fahakadha tufhamu sharaitu tauba wa haqiqatuha, hivi ndivyo zinavyofahamiwa masharti ya toba na uhalisia wake. Wallahu almusta'an. Kwa masharti ya toba yametoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa aya hizi. Lazima mtu akifanya makosa atubie kwa Allah, halafu abainishe kama kosa lile alibainisha kwa watu, Katika khutba au katika muhadhara au katika darsa, alibainishe kosa lile na awaeleze watu ule usawa. Fahadha shartu min sharaiti taubati almubtadi'i wa haqiqatiha, hii ndiyo sharti katika masharti ya toba ya mzushi na uhalisia wake. Wala budda minhu hatta yasira almubtadi'u sunniyan haqqan, lazima toba hiyo mpaka awe huyu mzushi ni mtu wa sunna kwa haki, wa salafiyan sidqa, na ni msalafi wa ukweli. Idhan la budda min an-nadhari fi al-usul, kwa lazima kuangalia misingi. Fala tahkumu ala jama'atin min al-jama'at wala firqatin min al-firaqi biafradiha munfasilin, asema usihukumu tu, usihukumu kundi katika makundi haya, wala firqa min al-firaq, mmoja mmoja hali ya kujitenga. Kad yakunu minhum min ahli salah man yakunu, huwa akapatikana katika wao watu wema, watu wa salah ambaye atakuwepo. Walakin qul ta'ala falnanzur ila al-usul, njoo tuangalie misingi. Mal manhaju li'tiqadiyyu indakum, ni ipi njia ya itikadi kwenu? Wa hadha huwa al-aslu, kuangalia msingi ndiyo msingi. Ma taquluna fi at-tauhid, wauliza ni mnasema nini katika tauhidi, mnasema nini yeye? Wa ala ayi shay'in yatarabba an-nasu indakum fi manahij al-i'tiqad, jambo gani ambalo watu watalelewa kwenu katika njia hizi za itikadi. Waanzie kwanza hao, kama ni Jamaatu Tabligh, kama ni Hizbu Tahrir, waambie msingi wenu ni upi nyinyi katika tauhid, mnalea vipi watu katika manahiji hizi za itikadi. Ibda bihadha, anzia hili, wandhur fi ittibaihim, halafu uangalie katika kufuata kwao. Wa ainahum min alkitabi wassunna bifahmi sahaba wa man tabi'ahum biihsan, waangalie wako wapi wao katika Qur'ani na hadithi kwa ufahamu wa masahaba na wenye kuwafuatia hao kwa wema. Wandhur fi usulihim, angalia katika misingi yao. Fa in wafaqat tilka alusulu sunna fa ala alaini warras, misingi yao ikiwafiki sunna, ala alaini warras, tunakubali. Liannaha hinaidhin takunu alfirqata an-najiya allati dalla alaiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ikiwafiki sunna hapo wakati huo sasa itakuwa ni katika firqatun najia, kikundi kitakachosalimika ambacho amekifahamisha mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa in khalafat usuluhum minhaja an-nubuwa fadrib bi usulihim urdha al-hait, misingi yao ikikhalif njia hii ya utume, ipige misingi yao katika ukuta. Waghsil yadaika minhum, osha mikono yao kwao, wachana nao. Fahadha aslun kabirun, huu ni msingi mkubwa. Fahadha aslun kabirun, huu ni msingi mkubwa unatakiwa ufuatwe na kila Muislamu. Mtu akimjia kumfanyia dawa amuulize, we manhaji yako ni nini? Kwani yeye ni Muislamu, ni daia, manhaji yako unasemaje katika tauhidi? Unasemaje katika manhaji salaf? Lazima msingi huu ufuatwe, lakini vinginevyo watu watapotezwa kila siku, Waislamu watapotezwa, sababu kila siku vikundi vinajitokeza, mara hawana kikundi hiki, mara wana kikundi hiki, wanawacha kikundi hiki cha jamaa moja iliyoamrishwa na Allah na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala wayudallisu wayulabbisu ash-shaytanu ala kathirin min ahli sunna min almuntamina ila minhaji an-nubuwa. Shaitani anawababaisha wengi katika ahlu sunna wenye kujinasibisha kwenye njia hii ya utume. Yudallisu shaitanu alaihim fi hadha al-asli al-kabir, shaitani anawababaisha na kuwadanganya katika msingi huu mkubwa. Fala yamlikuna jawaban wala yastati'un, hawatamiliki jawabu wala hawataweza kujibu. Liannahu yuqalu lahum ma'ana majmu'atun minan nasi at-tayyibin, wataambiwa tuna watu, kundi la watu wazuri, wa nahnu nasnau kadha wa kadha, sisi tunafanya kadha, tunasaidia kadha, tunafuturisha huku na kule. Turiduna an yuhjaba hadha alkhairu, mnataka hii khairi izuiwe.
Watu wasifanye kheri wakawafuturisha hawa wakapeleka futari huko vijijini. Hasha lillah an yuhjaba alkhairu anil umma fi afradiha, hapana, kheri isizuiwe kwa umma mmoja mmoja, wa fi majmuiha, na vikundi hivyo. Walakin ala ayi minhajin, lakini kheri hii inapelekwa kwa njia gani? Wa tahta ayi raya, na kwa bendera gani? Hiyo kheri mnaoifanya mnaifanya kwa njia gani? Njia hii ya utume au ni njia ya uhizbia na bid'a? Kama ni njia ya bid'a sio, kama ni njia ya uhizbia sio. Ifuatwe njia hii ya mitume walioifuata Mtume sallam na masahaba wake. Hii ndiyo njia ya haki. Lakini watu wafanyiwe hizo kheri, wapewe hizo futari, lakini kwa njia gani? Hao wanaotoa futari wana manhaji gani? Juzi tu kuna mmoja alifanya sema, mimi bwana kila mwaka nenda kwa mashia napewa pickup nzima ya futari, unga sijui nini, maharagwe, pickup nzima napeleka huko kwetu kule wapi sijui Kinango sijui hapa, anasema. Namwambia usende, usende tena kuchukua. Kwa nini? Naambia hao mashia wana malengo, msione kwamba wanatoa hivyo hivyo pickup nzima ya futari, wana malengo yao. Sasa wewe ende kwa yule pale, aitwa nani yule pale, sije nikamtaja pia nikashikwa. Uende pale ukachukue zile juisi pale na mifuko ya unga, alafu uenda kufuturu. Yule kaandika Hare Rama katika mifuko yake, kaandika nini sijui, waungu wao. Ile ni dini nyingine. Mashia ni dini nyingine, sio Uislamu. Na wanatoa vile kwa malengo yao ya kubadilisha watu itikadi zao, wanatoa kwa malengo. Kwa naambia usiende tena, waache wafe na njaa, wale mihogo tu. Si iko mihogo huko? Kwani mpaka wale chapati? Kwani futari ni chapati tu? Wale mihogo huko wanapata mihogo mizuri tu, maharagwe wanayo kule. Waambie wale, lakini wacha kuchukua vyakula hivi vya mashia, watakuja kukubadilisheni dini yenu ya Uislamu, wawatieni kwenye ushia. Umeelewa maana? Huu unajua umaskini saa nyingine unapeleka pabaya. Kada alfaqru an yakuna kufra, ufakiri unakurubia kuwa ni ukafiri, kwa sababu hiyo ya kuchukua chukua, kupokea pokea vitu ambavyo watu wana malengo yao, wewe wapokea tu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala walinde Waislamu na azilinde itikadi zetu sote, tufe katika itikadi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Allahu a'lam. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.